Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu katika somo la usulul fiqhi kwenye kitabu kinachoitwa Alwajizu fi Usulul Fiqhi kilichotungwa na Ustadhi Dr. Wahbati Zuhaili ambaye ni rais wa qismi al-fiqhi al-islami wa madhahibi fi jamiati Dimashq au Dimishqi kama wanavyosema wengine. Leo tuko ukurasa wa 71 paragrafu ya pili. Paragrafu ya kwanza ilikuwa inaanza, yani ibara ya kwanza ilikuwa inaanza kwa kusema waqad yatahaqqaqu dhararu. Ibara ya pili inasema wa nadharan li khafai hikmati tashri'i ahyanan. Hapo ndipo ambapo tunaanza leo somo letu. Anasema wa nadharan, na kwa kuangalia, li khafai, kujificha, hikmati tashri'i, hekima ya kuwekwa sheria, ahyanan, wakati mwingine. Ukiangalia utaona kuwa hekima ya uwekaji sheria wakati mwingine inakuwa imejificha. Watu wawili hawa, mmoja anaigiza na mmoja anasema. Wakati mwingine hekima ya kuwekwa sheria inakuwa imejificha. Sio kila mtu anaweza kuigundua hekima ya sheria, kwa sababu neno hekima lenyewe hasa linahitaji watu wenye akili kali kuweza kujua hikma ya jambo hili ni kitu gani. Sio kila mtu anaweza kujua hekima ya jambo, na kwa hivyo sheria haiwezi kuwa ipimwe ifanyiwe kiasi kwa kutumia kitu ambacho watu wengine hawezi kukiona. Itakuwa kazi ngumu sana. Ngoja nitoe mifano kidogo kuonesha kuwa hekima ni jambo moja si kila mtu analifahamu. Kwa nini kichwa katika viungo vyote vya binadamu kichwa kimekuwa na ugumu wa kipekee? Unaweza kupigwa mawe, unaweza kupigwa makonzi, unaweza kuanguka. Ni mpaka ifikie mtu kavunjika kichwa au kapasuka kichwani, ni jambo moja la mwisho kabisa. Tunasikia kesi nyingi za watu kuvunjika miguu, kuvunjika mikono, hata mgongo, kiuno, nyonga, lakini kichwa kwanza tukiambiwa fulani kavunjika kichwa, ukapasuka kichwa, tunaanza kuhesabu kuwa huyu tayari anatuaga katika hii dunia. Kichwa hakikubali ufa, wala hakifanyiwi tena marekebisho ya kufungwa POP. Kasikia mtu kafungwa POP la kichwa kwa ajili ya kuunganisha mfupa uliovunjika. Hamna habari hizo. Habari hizo kwenye miguu na mikono. Watu wanavunjika mbavu, wanaishi, wana survive hivyo hivyo, lakini akivunjika kichwa mtu basi habari yake imekwisha. Sasa unataka kujiuliza kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu kichwa kakiumba kama nazi, kakiwekea kifuu kigumu kigumu kuliko hata hiyo nazi, kwa sababu humu ndani ya kichwa kuna vitu kavihifadhi, ndio ambavyo vinamfanya mwanadamu aweze kuwa mtu wa kufanya mambo yake, ukiwemo ubongo. Kichwa lazima kiwe kigumu ili kuweza kuhimili misukosuko. Lakini hikma hiyo kwa haraka haraka sio kila mtu anaweza kuifanyaje, kuijua. Petroli kaiweka kwenye miamba migumu sana, mpaka watu wachimbe chini huko, watoboe, wapasue, au alalakali kaiweka sehemu ngumu sana kuifikia. Sasa wewe unafikiri kama petroli Mwenyezi Mungu angeiweka inapita tu kama hivi maji ya pwani, sio kila mmoja angekasirika akaenda akawasha kibiriti tu, dunia ingekalika. Kwa hivyo akaiweka mpaka mkaitafute kwa kazi kubwa kwa kweli, ili muweze kuilinda. Na ile aina ya kwanza inayoitwa super, ukiiacha wazi inachukuliwa na upepo, inapungua kiwango chake kwa hikma zake maalum. Lakini kwa hivyo hikma ni jambo ambalo kulifikia mara moja si rahisi. Niliwahi kukwambieni kuna mtu mmoja alitafakari kwa nini pua ikae karibu na mdomo. Hii pua kwa nini ikae karibu na mdomo? Si kila mtu anaweza kutoa majibu. Akasema jibu lake liko rahisi. Pua ni msaada mkubwa wa mdomo.
Kama ingekuwa pua iko kisogoni na chakula kimechacha, yani mtu kwanza lazima azungushe apeleke huko, hebu niambie kiko sawa sawa hichi nile, alafu ndo arudishe hapa. Kazi yake ingekuwa ngumu. Nachukulia kuwa watu wako hotelini na kila mmoja akaletewa supu haiamini. Sasa anapeleka bakuli nyuma kisogoni kunusa, wangegongana, supu zingemwagika, yangekuwa mashaka makubwa. Kwa hiyo pua ikaambiwa ikae jirani na mdomo, ili chochote kinachosogea mdomoni pua itoe taarifa, hey, hey, hey. Sikiliza hicho kitu kama vile naona hakikufai we. Lakini sasa nasema hekima kuipata kazi yake ni ngumu, si rahisi. Na ndio maana sheria hazifungamanishwi na hekima. Hekima inabaki kuwa itafutwe na kila mwenye akili yake, lakini sheria inafungamanishwa na kitu ambacho unakiona wazi, ili kila mtu aweze kufahamu kwamba hii ni hukumu kwa sababu ya jambo fulani. Kwa ndio maana hikma inakaa mbali na ila inakaa karibu. Ila ndio ile chanzo cha sheria kinakaa karibu, lakini hikma inakaa nini? Inakaa mbali. Kwa mfano, kwa nini mwizi awe amefanya kosa la jinai? Ni kwa sababu kachukua mali ya mtu bila ridhaa yake, tena kwa kunyemelea. Basi sasa, je, kama yule mwenyewe kaviacha vitu viibiwe, pengine kaambiwa na mganga wa kienyeji, wewe mambo yako hatotengenea mpaka uibiwe vitu vyako. Kwa hivyo akajifanya kasahau kufunga duka, mwizi akaja akaiba. Sisi tunasema sheria inasema huyu ni mwizi, kaiba mali ya watu, kaichukua kinyemela bila ruhusa, ni mwizi. Ikiwa mwenyewe alitaka aibiwe au hakutaka kuibiwa, hiyo ni hikma sasa ya mbali, sio ambayo itahukumiwa katika sheria. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo sheria inaangalia mambo yanayoonekana na mambo yanayopimika na ambayo watu wote wanaweza kuyafahamu. Hikma si jambo ambalo watu wote wanaweza kulifahamu au wanaweza wakalifahamu kwa namna moja, sio wote wanaweza wakatofautiana katika kulifahamu, kila mmoja akalitazama kwa hikma yake. Umenifahamu? Kuna mtu anaweza kuwa ana mke lakini yeye mambo yake si mazuri, akawa anataka mtu awe yuko Bennett na mkewe, lakini siri siri, ili kumpunguzia yeye majukumu. Bila youth anaweza kuwepo, lakini wewe ukikamatwa utakamatwa umezini na mke wa mtu. Suala kwamba mume wake mambo yake yako battery down, hilo ni jambo jingine. Sheria haitizami kwa huyu uko battery down, kwa hivyo katoa ruhusa. Sheria inatizama kwamba wewe umezini na mke wa mtu, ngome imekusha. Umefahamu tofauti ya sheria na hikma? Hikma asa, lakini mumewe hafai, mimi kwenda kusaidia kazi. Hayo mambo ya pembeni. Sisi tunasema hapa umezini, ngome imekwisha. Kama ulisaidia kazi, ulisaidiwa wewe kazi, hayo mtajuana huko mbele safari. Ndio siku zote sheria inakuwa ngumu. Sheria unaweza kwenda ukajitetea ukajiona pale una hoja, lakini sheria ikakwambia wewe huna hoja ya msingi kwa mujibu wa sheria zilizopo. Tumefahamiana? Ndio wale wenzetu wasema unafunga unafunga unafunga, alafu ukiona njaa kali saa 9 hivi unaweza kula slice moja hivi na omelette kipande kukazia saumu, alafu baadaye unaendelea. Sisi tunasema hiyo si saumu tena. Umenifahamu? Suala kwamba ulilegea legea kwenye funga, sisi tuliolewa katika mazingira ya Kiislamu siku za mwanzo sote sisi tulikuwa tunafunga mpaka zinatushinda saumu. Wakati mwingine saa 9 saa 10 umefika unajisifu, leo umefika saa 9, leo umefika saa 10, mpaka unaanza kuzoea ile njaa. Sheria ya kufunga ni kwamba tangu alfajiri mpaka kuzama jua. Habari za mambo mengine zinakuja katika sababu zake tofauti. Kwa hivyo ndio maana wakati mwingine hikma imejificha. Wa adami indibatiha, na kuto kupimika kwake, ahyanan ukhra, nyakati nyingine haipimiki. Kudhibitika manake ni kupimika. Huwezi kuipima ile hikma. Wakati mwingine inaweza ikaingia kwa wingi katika jambo moja, inaweza ikaingia kidogo kwenye jambo jingine. Mfano wetu ni ule ule wa wizi. Mwizi akimwibia maskini, maskini anaumia zaidi, lakini mwizi akimwibia tajiri, tajiri haumii sana. Sasa mtu ana milioni 100 halafu kaibiwa 100,000, ni 0.1, kaibiwa kitu kidogo sana. Halafu kuna maskini ana 100,000 kaibiwa shilingi 50,000. Nani aliyeumia zaidi? Yule mwenye milioni 100 aliyoibiwa laki, au huyu mwenye 100,000 aliyoibiwa 50,000? Umeona kazi? Sasa ukisema kwa hikma basi yule aliyokuwa na milioni 100 kama kaibiwa 100,000, huyu mwizi asiadhibiwe, alipishwe tu.
Lakini kwa huyu alomwibia mwenzake 50,000 na yeye ana 100,000 aadhibiwe, utataka kwenda hivyo wewe. Lakini sheria inasema madhali kaiba na ni mali ya watu, ataadhibiwa tu adhabu ya mwizi, ikiwa kamuibia maskini, ikiwa kamuibia nani? Tajiri. Umefahamu sheria? Ndio maana nasema sheria msumeno, inakata mbele na nyuma, haitizami kuwa huyu nani yule nani. Sheria imenyooka moja kwa moja, inasema hivi, ndio sheria inavyosema. Tumeelewana vizuri hapo? Hikma zinaweza kukupeleka huku na kule. Ndio maana yale maeneo ambayo sheria imenyamaza kimya, the law is silent, sheria iko kimya, haijasema kosa hili liadhibiwe nini, hakimu anatakiwa atumie hikma. Hapo ndo hikma yake itafanya kazi. Pale ambapo sheria haikusema kuwa kosa hili linahukumiwa vipi, pale ndo uwanja wa hekima sasa kutumika. Lakini pale ambapo sheria ishatangaza kwa hapa adhabu ya kosa hili ni kitu fulani, hakuna tena cha kusema, ni kufuata sheria kama ilivyotangaza. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo hikma wakati mwingine haipimiki. Qarara, wameamua jumhurul usuliyina, na hii inajuzu kusema jumhur na jamhur. Jimu ukitaka itie fatha, ukitaka itie dhamma. Wengi wanasema jamhur, lakini wengine wanasema jumhur. Hasa wa Misri wao wanasema gumhuria, gumhuria Misri al-Arabia, wanasema gumhuria, lakini jamhuria na gumhuria ndio jamhur, jamhur na jumhur. Basi qarara jamhurul usuliyina, wameamua walio wengi katika wanausuli. Jamhur manake walio wengi ndio jamhur. Kwa hivyo kama kuna maimamu wanne wa madhehebu, watatu wamekwenda upande mmoja, inaitwa jamhur, wale walio wengi. Mana at-ta'lili bil hikma, kuzuia kuweka sababu kwa njia ya hekima. Hakuna kuweka sababu za kisheria kwa njia nini? Ya hekima. Wanazuoni walio wengi wanasema hekima itabaki kuwa ni hekima na kila mmoja atachambua kwa ufahamu wake. Kwa hivyo haiwezi kuwa hekima ndio sababu ya sheria. Lazima sheria iwe na sababu nyingine inayopimika, inayoonekana. Tumeelewana vizuri hapo? Walau kanat dhahiratan au mundhabita, hata kama itatokea hikma hiyo inaonekana na inapimika, madhali ni hikma tuiache, kwa sababu siku nyingine itaonekana na kupimika na siku nyingine haitaonekana na haitopimika. Tofauti na ila uchanzo, siku zote kinaonekana na siku zote kinafanyaje? Kinapimika. Idh, kwani lau buniya taklifu, kama ungejengewa ubebaji wa majukumu. Taklifu ni ubebaji wa majukumu. La yukallifu Allahu nafsan illa, Mwenyezi Mungu haibebeshi nafsi jukumu isipokuwa kwa wasaa wake. Sisi zamani huku kwetu Zanzibar tukisema sana Kiswahili cha Kiarabu, siku hizi inapungua pungua. Usinikalifishe bwana, au usijikalifishe bwana, ndio ile matkallif nafsak ambayo ni Kiarabu hicho. Sisi Zanzibar Kiswahili chetu kilikuwa kinakwenda katika mitindo ya Kiarabu, wakati mwingine mpaka kwenye sarufi na mitindo ya kusema usinikalif. Hasa kule kwetu alikozaliwa babangu kule, sasa usinikalif. Na Kimanga sema matkallifni, usinilazimishe. Lakini taklifu maana yake kubebesha jukumu, usinibebeshe jukumu. Sasa lau idh lau buniya taklifu, kama ingejengewa kubebeshwa jukumu ala alhikma, juu ya hekima, lam yandhabiti taklifu, kusingepimika huko kubeba majukumu, walam yastaqim amruhu, wala lisingekuwa na msimamo jambo lake, yani lisingenyooka jambo hili la kubebeshwa mzigo ingewa umejengwa juu ya hikma, kwa sababu tunasema hikma zinaingia na kutoka na zina viwango tofauti. Sasa ingebidi sheria iwe haipimiki vizuri. Ngoja nikwambie kwa mfano, kuna mtu anaweza akavuta bangi nyongo moja tu alafu akawa hajitambui. Kuna mwingine anapiga 3, 5 kina albahari hao wakati wao, na bado mzima na mambo yake sawa sawa. Sasa unaanza kwenda wewe kusema kuwa akiwa hajitambui itakuwa haramu, akijitambua si haramu. Sasa utapata sheria zinakuja katika namna tofauti. Kwanza kuweza kupima huyu sasa akishajitambua, huyu hajitambui, kazi yake itakuwa kubwa. Kwa hivyo ukiamua haramu itakuwa ni haramu, tukajitambua hajajitambua, kiwango chochote kitakachokuwa, kwa sababu ndio sheria inavyokuja. Au ukaenda kuiba ukasema huyu kaiba 10,000, yule kaiba laki, tuwape adhabu tofauti. Madhali ameiba huyu kaiba tu. Tutaanza na kiwango cha chini tu, kijulikane kiwango cha chini cha kuiba ni nini. Kuanzia hapo basi yoyote atakayeiba kiwango hicho au zaidi ya hapo. Ukaenda kwenye zinaa utasema huyu kaingiza mara moja tu, yule kaingiza mara mbili. Sasa una hukumu vipi kwa viwili na kimoja na vitatu?
Huwezi kuweka sheria katika hiki. Tumefahamiana? Ndio maana idkhalu alhashafati fil farji, uliingiza koroma kwenye upenyo, ngoma imekufa. Unajua twende koroma likokaa, na binadamu naye analo koroma mwanamume. Ukishaingiza koroma kwenye upenyo, ngoma imekufa tayari, inahesabika hiyo. Madhali farji ile si halali kwako, ndio ni haramu. Kama ulimwaga, hukumwaga, ulifanya mara mbili, mara tatu, hayo ni masala mengine. Hayapimwi katika kile. Sheria inapima kitu kimoja tu kinachotumika. Tumefahamiana? Na akikamatwa mtu kwa mujibu wa sheria za Kiislamu kwa usiku kucha kaimgilia mwanamke ambaye si halali yake, ikiwa kapata saba, kapata viwili, kapata vitatu, hukumu ndio ile ile moja. Na ikiwa kapata kimoja ndio ile ile. Hatuwezi kuhesabu kwamba cha kwanza hicho mara cha pili hicho 200 hizo, cha tatu hicho, nani atakayekaa kufanya macalculation hayo? Ndio maana sheria haijengwi kwenye hikma, sheria inajengwa kwenye ila. Limefanyika jambo, basi tayari sheria itafanya. Tumefahamiana? Haya ndio kwa jamhuri, lakini bila shaka wako wanazuoni wengine watakaoona tofauti ambao ni kidogo, wanaweza kwenda pengine kidogo, lakini wengi wamepita. Lidha, kwa ajili hiyo, qala alulamau, wamesema wanazuoni, alhukmu yaduru ma illatihi la ma hikmatihi wujudan wa adama. Maneno haya yapigiwe mstari au yatiwe kwenye mabano. Alhukmu yaduru maa illatihi la maa hikmatihi wujudan wa adama. Hayo ndio maneno wameyaweka wanazuoni. Wamesema alhukmu, hukumu, yaduru, inazunguka, maa illatihi, pamoja na chanzo chake. Chanzo kikiwepo na hukumu ipo, chanzo kikiwa hakipo na hukumu haipo. Hivi namna yake vinazunguka pamoja. La maa hikmati, si pamoja na hikma yake. Hikma inaweza kuwepo na sheria isiwepo, na sheria inaweza kuwepo na hikma isiwepo. Kwa mfano, tajiri anatakiwa atoe zaka, hikma yake ni kuwasaidia maskini. Je, kama maskini hakuna, ina maana yeye asitoe zaka? Unaona kazi? Kwa hivyo ina maana ndio tunachosema hukumu haitembei na hikma. Chanzo ni kwamba yeye kamiliki kiwango kinachopasa kutoa nini? Zaka. Pana maskini, hapana maskini, lazima fungu la zaka liwepo. Halafu litatizamwa linafanywa nini. Kama hakuna kabisa maskini na haliwezi kupelekwa mahala penye watu maskini, litatumika katika miundo mbinu, litatengeneza karo, mifumo ya maji, nguzo za umeme, lazima likasaidie umma kwa namna yote ile. Tumefahamiana? Au nchi haina tajiri kabisa, maana yake nini? Sasa maana yake tajiri mwingine wa nchi nyingine hawezi kuleta zaka huku, anaweza kuleta zaka katika nchi ambayo hakuna matajiri au zaka haitolewi. Kwa hivyo hatuchukui hikma, tunachukua ila, yani kile chanzo cha sheria, kwa sababu hikma ina tabia kuingia na kutoka. Kwa hiyo ndio maana nasema alhukmu yaduru ma illati, hukumu inazunguka pamoja na chanzo chake, la ma hikmati, si pamoja na hikma yake, wujudan, kwa kuwepo, wa adaman, na kutokuwepo. Hikma iwepo isiwepo, sheria itakuwa pale pale, madhali chanzo cha sheria kimefanyaje, kipo pale. Ndio maana kuna mjadala mkubwa kwenye fiqh za kimadhehebu juu ya mtu kishakuwa na udhu mwanamme kumgusa mwanamke ambaye anaweza kumuoa. Je, kuna tengua udhu? Hakutengui udhu. Bila shaka jamhuri wanasema ukishakumgusa mwanamke ambaye anaweza kuwa mkeo kuna tengua udhu. Mjadala huko kwenye mkeo wanajadiliana wanazuoni, lakini anayeweza kuwa mkeo na si mkeo, ukimgusa ngozi kwa ngozi anatengua nini? Udhu. Lakini wako waliosema ikiwa umemtamani pale pomgusa, ikiwa umefanyaje? Umemtamani. Kwani haya matamanio yanapimika? Matamanio hayapimiki. Wako wanaotamani kwa kutizama, wako wanaotamani kwa kugusa, na wako wanaotamani kwa kufikiri tu. Wala hakuna mwanamke kakaa tuna bumbuazi lake basi anakaa anamwaza mwanamke na anamtamani. Matamanio huwezi kuyapima. Kwa hivyo kinachoweza kupimika umemgusa hujamgusa. Tuchukulie kule kugusa tu kuna tengua udhu. Ndio madhehebu ya Shafi ilivyopita. Tumefahamiana?
Katamani hajatamani, kwa sababu ni jambo ambalo ndo linapimika la kugusa. Lile matamanio halipimiki. Anaweza kukuudhi sasa ukampiga kofi, umemtamani umemchukia. Anaweza akakukera ukamtafuna shavu, sasa unaungana kwenye shavu ndio unampiga busu hapo. Je, udhu nao? Ndio tunarudi kule kwamba sheria haifungamani na hekima. Hekima zinaweza kuwepo, zinaweza ziwepo, lakini sheria imenyoosha mambo moja kwa moja. Ndio sheria inavyofanya kazi. Ndio maana wakati mwingine unaiona sheria kama imekuonea hivi, kwa sababu ukitizama kwa hikma unaona hapa mimi nilikuwa silaumiwe. Sasa mtu ana njaa, alafu kamkuta mtu ana sinia ya maandazi, akamwambia naomba andazi moja, akamwambia mimi si yangu. Alafu yule mtu mwenye njaa akachukua maandazi 10 mbio akakimbia kwenda kula. Kaiba hajaiba? Lakini hikma ilikuwa inasemaje? Kwa kuwa ana njaa ndo tumwachie. Ndio kwa wakati mwingine hekima utaona kama vile inakwambia mbona tunawaonea, lakini sheria inanyoosha mambo. Sasa tena kuombana, bwana nilikuwa na njaa, nisamehe, nitakulipa na nini, yale mapatano yatakuwa sawa, lakini kisheria kaiba. Haya, tusonge mbele. Wa binaan alayhi, na kwa kujengea juu ya jambo hili, yakunu safaru illatan, basi safari itakuwa ndio chanzo tujizu alfitra wa kasra salah, inayohalalisha kufungua mchana wa Ramadhani, kula mchana wa Ramadhani na kupunguza swala. Safari ndiyo illa. Mtu akishakuwa yuko safarini, basi ana haki ya kusali rakaa mbili katika sala ya rakaa nne, yani adhuhuri ataisali rakaa mbili akitaka, na alasiri rakaa mbili, na lishai rakaa ngapi? Rakaa mbili. Kwa madhehebu za Kisuni ni ruhusa, kwa madhehebu ya Ibadhi na Shia ni lazima kupunguza sala. Ndio kauli yenye nguvu. Kwa msafiri lazima sali mbili, labda wakute wenyeji wanasali nne, akiwafuata si tatizo, lakini yeye mwenyewe akisali peke yake au akisalisha asali mbili. Katika madhehebu ya Shafi na wengineo unasali mbili, unasali nne, utachagua mwenyewe kwa mujibu wa mazingira unaokutana nayo. Na hali kadhalika uko safarini na ni Ramadhani, unaweza ukala mchana. Kwa madhehebu za Kiislamu takriban zote, ukiona uwezi kufunga na uko safarini utakula, alafu uje ufunge siku nyingine ukimaliza safari yako. Na kama unahisi una mudu kufunga, basi utaendelea kufunga ndani ya ile saa safari. Isipokuwa katika dhehebu la Shia, ukiwa safarini hufungi hata kama una mudu, haisihi kufunga, we kula tu lazima. Katika dhehebu lao hakuna habari za kufunga, ndo kauli yenye nguvu kwao katika safari. Madhali unasafiri, wewe lazima ule mchana, utakuja kufunga siku nyingine. Mapishano si makubwa sana, lakini sote tunakubaliana kwa kinachokupelekea usali ya dhuhuri rakaa mbili, usali la asiri rakaa mbili, usali lishai rakaa mbili badala ya nne ni hii safari. Kinachokupa haki ya kula mchana wa Ramadhani halafu uje ufunge siku nyingine badala yake ni hii safari. Kwa safari ndio illa. Tumefahamiana vizuri hapa? Chanzo cha sheria hiyo ya kufanyiwa takhfifu ni safari. Hata walau lam tujadil mashaka, hata kama hayakupatikana mashaka humo safarini, kwa sababu mashaka ndio hekima. Hekima iliyopo ni kwamba msafiri karuhusiwa kupunguza sala na karuhusiwa kula mchana Ramadhani ili ajiepushe na mashaka, kwa sababu mara nyingi ndani ya safari kuna usumbufu, kuna hayo mashaka. Kama mimi na huyo tukiamua kwenda kule kwa treni lile la zamani, utoke Dar es Salaam mpaka Kigoma, treni na balaa lake lile, utakula mwenyewe utake utake usitake. Tumefahamiana? Kwanza ukenda kule buffet kwenyewe utakuta watu washajazana wenye uwezo wao, waliokuwa daraja la kwanza, daraja la ngapi, wewe ulioingia third class pangu pakavu na shida yako utakula mwenyewe utake usitake. Siku hizi ndio kidogo afadhali, mabarabara yamekuwa mazuri. Zamani usafiri wa uhakika kwenda Kigoma kutoka Dar es Salaam ilikuwa ni treni, mashaka yake si madogo. Na hata wakati ule njia mbaya na mabasi, mashaka yake vile vile si madogo. Sasa hivi kidogo afadhali sana kwa upande wa barabara. Natoa mifano kwa hii Tanzania tu. Kwa Zanzibar kidogo afadhali, huwezi kusema na kwenda Makunduchi kuna mashaka eh? Safari ikiwa mashaka yamepatikana hayajapatikana, madhali uko safarini, una haki yako ya kula mchana katika mwezi wa Ramadhani na una haki yako ya kupunguza sala katika zile za rakaa nne. Hata kama safari yako ni nzuri, umepanda ndege ya rais we, mnakwenda South Africa, mnatoka Dar es Salaam, na mle ndani mna jiko, mna ma AC, kile kitu kibonyeza hivi unalala, lakini bado unayo haki ya kupunguza sala na unayo haki ya kula mchana wa Ramadhani ili uje ufunge katika siku za kawaida baada ya kutoka safarini. Ile ni haki. Yale mashaka yamepatikana, hajapatikana, usumbufu umepatikana, hajapatikana. Usumbufu ni hikma. Sio sema hikma inaweza kuwepo na inaweza isiwepo. Wako ambao wanasafiri kwa usumbufu na wako ambao hawasafiri kwa usumbufu. Mashaka ndio usumbufu. Fala yajuzu, basi haifai an yukasa, kukisiwa almuqimu, mkaazi. Muqimu mkaazi, manake mtu ambaye si msafiri. Ghairu almusafir, asiyekuwa msafiri. Wasaihu, na mzima. Ghairu almaridhi, asiye mgonjwa. Ala hali safari wal maradhi, kwa hali ya safari au ya maradhi. Hakuna kiasi hicho. Safari ndio chanzo. Kama hajasafiri hana haki ya kula mchana, au kama si mgonjwa. Maanake kule akasema faman kana minkum maridhan au ala safarin, katoa mambo mawili tu. Sasa usije ukasema mimi kazi yangu ni napiga sururu, nachimba mawe. Uko maweni huko unafanya kazi kama ile ya kuchimba mawe. Kwa hivyo huko na mimi nina mashaka. Kwa hivyo nakula mimi na napunguza swala. Aya imesema faman kana minkum maridan au ala safarin, hakusema au ala amalin shaqin, au yuko kwenye kazi ngumu. Haikusemwa hivyo. Habari za kazi ngumu, si unaweza ukaamua kukaa kitako ukapumzika? Au hasa katika dunia leo mnaweza mkazungumza na zile kampuni kusema sisi ni Waislamu, mwezi wa Ramadhani tutafanya kazi ngumu kwa masaa kadhaa tu, hatuwezi kuongeza. Labda iwe mfungwa kidogo inaingia akilini, na wafungwa bado katika hii dunia, katika nchi nyingi sana, akisema imani yangu mwezi huu ni mwezi wa kufunga, anapunguziwa namna fulani ya kazi vile vile. Yapo mambo kama labda kuna nchi nyingine za kikorofi zinaweza kuwa zimebana sana. Kwa hivyo huwezi kutumia hiyo mashaka. Au mfano mimi nimepewa tenda ya kusuka waya katika nyumba hii na nimeambiwa nimalize leo. Kwa hivyo mimi nakula, niko kwenye mashaka ya kazi za kusuka waya katika nyumba. Haifanyiwi kiasi hicho. Tumefahamiana? Au nimepewa lindo mimi nikae nilinde mchana kutwa hapa, kwa hivyo niko kwenye mashaka. Hatuendi namna hiyo, kwa sababu vyanzo vimetajwa kuwa ni safari au ugonjwa. Sio hikma ya mambo mengine. Wa in kana, hata ikiwa amaluhu, amali yake, mutadhamminan, inadhamini almashaqata, mashaka. Ndio alilosema, hata kama kazi yake inaingiza usumbufu, ajipange kwa mujibu wa hiyo kazi yake. Wale walioko kwenye meli, kwa mfano chief engineer au msaidizi wake au nani, wale watakuwa na haki kwa sababu nao wanasafiri, japo kuwa kazi safari yao ni ya kazi, lakini wamo safarini, kwa sababu nako melini kuna mashaka yake. Lakini nataka nikwambie hayo mashaka melini nayo yakiwa ya kweli kweli, atakula uhitaji, bora ufunge. Mnakumbuka nyie zamani tunasafiri hapa na viboti vidogo vidogo tunakwenda Dar es Salaam June July, ndio tunaisema sisi hapa. Mpaka zamani Unguja kulikuwa kuna maneno utaiona June July wewe. Ukiambiwa utaiona June July maana yake utapata matatizo. Lakini June July ndio kipindi ambacho kusafiri hapa na Dar es Salaam inakuwa bahari yetu chafu sisi. Katika mwezi wa June na Julai aghlab unatapika kishenzi. Sasa katika huo mwezi wa Ramadhani alafu unasafiri unasema mimi niko safarini na mashaka ninakula. Unakula nini? Na hivyo unavyokula ndio unavyovitapika. Si bora ukae ujala kuliko ukila, maana ukila ndio utatapika. Kwa hivyo kufunga ndio bora kuliko kula. Tumefahamiana? Sasa inategemea na jambo lenyewe lilivyo. Usijaribu kusema tu una mashaka alafu ukaingiza chakula, kumbe chakula ndo hakitakiwi kuingia mwilini. Kwa hiyo mashaka ulionayo lazima litizamwe vizuri. Sasa hiyo ndio hali. Kasema kal khabazi, kama mtengeneza mikate, inatokana na neno khubzi, mtu anayefanya kazi bakery au sehemu ya kuoka mikate yote kwenye matanuri ya mikate ndio anaitwa khabaz. Khabaz inatokana na neno khubz. Mara nyingi vibarua hivi vina majina Najjar, Haddad, Khabaz, wazni wake faal. Wansub akhal hirfati kalbaqali wa man yudahihi ila faali, wazni wake anakuwa faal, khabaz, najjar. Haya, kalkhabaz, kama huyu mtengeneza mikate hawezi kusema mimi niko bakery natengeneza mikate hii ina mashaka kazi hii, kwa hivyo mimi nakula na napunguza swala.
Japokuwa ana mashaka, lakini mashaka yake ni mashaka katika mpango wa kazi, na ndio maana wanatakiwa na muda wa kupumzika. Hayumo katika hisabu, japokuwa hikma inasema naye ana mashaka, lakini mashaka yale mutahammal, yanaweza yakabebwa, kayakubali mwenyewe. Walwaqad, na huyu mkoka moto au mchochea moto ndio waqad. Waqudu hannasu wal hijara. Waqad ni mchochea, kama yule anayetia kuni kule bekari, yule naye ni waqad. Na yale matreni ya zamani ya makaa ya mawe, anayekwenda kati ya makaa ya mawe anakuwa ni nani? Waqad. Yani mtu ambaye kazi yake ni kuchochea moto, yuko kwenye habari za moto muda wote, ndio waqad. Siku hizi duniani kazi za mtu huyu waqad zinapungua sana kwa sababu tuna umeme, tuna gesi, zile kazi za kuta. Hata hawa nani wasonga halua, so kuna ile mambo ya kushindilia makuni mle kwenye nini, kwenye jiko, yule naye anakuwa ndio wakadi, kama mtu kazi yake hiyo tu. Lakini siku hizi ndo aghlabu hakuna. Tuna hawa machifu engineer wa hizi meli zetu nyingine, spana mkononi, kila wakati yuko chini kule, to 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 to, vitu vinakwenda. Akiondoka kule mara kimefetuka kitu, bwana alendi, anakaa kila wakati. Ndio unaona kila wakati mara kati ya spana kakaza hili, mara kakaza hili, mara kakaza hili. Na yule anakuwa kazi zake ndio kama hizo. Waamilul manjam, na anayefanya kazi kwenye migodi. Manjam ni mgodi wa kwenda kutoa kama vile dhahabu, almasi, madini kule chini wanakwenda. Na wao wana kazi ngumu kwa kweli kwenye migodi huko. Kuna kazi kule, na hali ya hewa kule inaweza ikachafuka, na ukitokea mgodi kubomoka, kupona kwake mashaka kweli kweli kule. Si ni handaki linalokwenda chini sana. Huyu ndo anayefanya kazi katika mgodi. Walhasad, na yule anayevuna, mvunaji yuko shambani anavuna. Kwa watu wa Zanzibar ukisema hivi kidogo picha yake inakuwa ndogo, kwa sababu sisi Zanzibar hatuna mashamba makubwa makubwa, lakini ziko nchi hata hapa Tanzania bara tu na nchi nyingine kama South Africa wana mashamba makubwa makubwa. Ikiambiwa watu wanafanya kazi ya kuvuna ni kazi kishindo kishindo kweli kweli, manake uwanja mzima ule wa Mnazi Mmoja wote ni kitalu tu, sio shamba hicho, ni kitalu pengine cha mboga ya mchicha tu. Lote eneo lile pale unaliona linaweza kuwa ni kitalu cha mboga ya mchicha. Hata Zimbabwe ndo mgogoro wao mkubwa huo na wale walowezi wa Rhodesia, kwa sababu ya maardhi, kuchukua maardhi makubwa na mashamba makubwa makubwa makubwa. Unaweza kukaa upande mmoja wa shamba huoni upande wa pili. Eneo kubwa sana. Kwetu sisi Zanzibar, jimbo zima la uchaguzi pengine analogombea mbunge ni shamba moja tu la mtu. Jimbo zima mnaliita nyie jimbo la Mji Mkongwe, lote hilo linaweza kuwa ni shamba la mpunga la mtu mmoja tu. Sasa kuvuna kwake kutamfanya mtu ashughulike sana muda mwingi kukaa kufanyaje, kuvuna, na shughuli zote kama kumwagilia, kuatika, kupandikiza na nini yote, lakini bado hawa hawafanyiwi kiasi na msafiri au mgonjwa. Hapana, wao wako kwenye kazi zao, wanaweza kupumzika, wanaweza kuandaa futari huko huko, wanaweza kufanya jambo lolote, hawamo katika kilinganisho hicho. Wanahwihim, na mfano wa watu hao ambao wewe mwenyewe sasa utajiongeza kwenye kichwa chako kuwalinganisha. Kwa mfano, mlinzi wa benki. Mlinzi wa benki anaweza kuingia saa 12 asubuhi akatoka 12 jioni, na yule anayeingia 12 jioni anatoka 12 asubuhi. Madaktari hali kadhalika, unaweza kuangalia kwa zile shifti zao, na wao kwa hikma utawaona wako kwenye mashaka, lakini hawana haki kama alizonazo msafiri au mgonjwa, kwa sababu kule ndo kwenye chanzo cha kisheria. Lintifai illatil jawazi, kwa kukosekana kile chanzo cha kufaa wao kupunguza sala au kufaa wao kula mchana wa Ramadhani. Huu ndo mtazamo wa wanazuoni walio wengi, ingawa wako wanazuoni kidogo wametoa fatwa tofauti, nitazigusia, lakini wanazuoni walio wengi wamesema hivyo. Ala raghmi, pamoja min tawafur alhikmati wa hiya almashaq, kupatikana hekima ambayo ni nini? Mashaka. Basi piga mstari kwenye alhikmati wa hiya almashaka ili uone wazi wazi kwamba hikma hapa ni yale mashaka. Ala raghmi, pamoja na min tawafuri, kupatikana alhikmati, hekima, wa hiya almashaqa, nayo ndio yale mashaka yanapatikana. Kwa hivyo wanazuoni wengi wamepita kuwa Hikma haiwezi kuwa fungamano la sheria. Illa ndio fungamano la nini? La sheria, kile chanzo kilichowekewa sheria. Lakini wako baadhi ya wanazuoni wamekubali hikima nayo inaweza kuwa ni fungamano la sheria. Wametoa fatwa zao, zimepata kidogo changamoto lakini si vibaya kuzigusagusa. Kwa mfano, aliyekuwa mufti wa Qatari Dr. Yusuf Al-Qaradawi, ambaye ana asili ya Misri, anaonekana yule mtu, yeye katika fatwa zake amewahi kutoa fatwa kusema kwamba suala la kupunguza sala au kuchanganya sala kwa ujumla wake linaweza likawahusu zaidi. Akazungumzia kuchanganya sala, linaweza likawahusu watu wengi zaidi kuliko ilivyo sasa. Kisema kwa mfano, daktari anaingia kwenye operation saa 1 usiku, yeye na wenzake, kuna panel ya madaktari. Operation ile inaweza kuchukua masaa 10 na zaidi kwa umakini unaotakiwa. Sasa akisema asali magharibi aingie kwenye operation, alafu katikati ya operation atoke akasali lishai, anaweza kusababisha kifo cha huyu mgonjwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo huyu aipige magharibi yake, aipige na lishai yake kabisa. Akiingia kwenye operesheni akili ni moja mpaka adhana ya alfajiri. Umeelewa? Kasema inaweza kutanuka kidogo hiyo dhana ya kwamba najua nikiyasema haya kuna baadhi ya watu wasema, oh, Sheikh Msabah sasa anaanza kutoa mafatwa. Najaribu kukwambieni wanazuoni wanavyoyaona mambo mbalimbali katika mitazamo yao katika hii dunia na mwenendo tunaokwenda nao. Lakini sasa kuna watu wengine ukigusa tu madhali wao hawakuzoea hiyo, ndio yale maneno ya Kiingereza, you cannot teach an old dog a new technique of hunting. Jibwa kongwe huwezi kulifundisha mbinu mpya ya kuwinda, lishazoea su su, ndo hiyo hiyo tu. Jibwa kongwe, an old dog, huwezi kulifundisha new technique of hunting, mbinu mpya ya kunini, ya kuwinda. Sasa tunakuja na mbinu mpya za kuwinda mijibwa mikongwe haiwezi kujifunza. Sikusudii kumtukana mtu wala kumuita mtu mbwa. Mwenyezi Mungu aliposema kamathali alhimari yahmilu asfara, so kuna watu kawaita punda, na kuna sehemu akasema kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, sikamwita mtu mbwa. Sasa kama Mungu kawaita baadhi ya watu mbwa na punda, tena mimi nikifanya hivyo nimekosea wapi? Natoa tu mifano, situkani mtu. Old dog, a new technique of hunting, mbinu mpya ya kuwinda hawezi kuifahamu. Kwa tukizungumza mambo kidogo ambayo wao hawajazoea, wanaona la, huyu bwana sasa anasema jambo silo kabisa au halipo kabisa. Nasema wako wanazuoni wanaoyaona mambo katika mtazamo kama huo. Umepewa kazi ya kwenda kuwalipa mishahara majeshi kwenye kambi yao. Unafikiri wale majeshi utawaambia saa hizi nakwenda kusali sala ya magharibi, alafu saa hizi nakwenda kusali sala lishai, au saa hizi Ijumaa nakwenda kusali, alafu ngimaliza kwenda kusali asiri? Akamwambia sikiliza, chagua nyakati mbili tu, moja ya mchana, moja ya usiku, ukasali, utumalizie mambo yetu hapa, tutaki umekuja kambini, lipa mishahara uondoke. Utachezea fatiki. Kwa hivyo waambie mzee, hii lanchi ya dhuhuri na alasiri vyote mbananisho. Pa! Unapiga dhuhuri, unapiga lanchi, unapiga na alasiri, unakwenda kukaa kitako, unapiga mishahara mpaka jua linazama. Hasa ikiwa watu wenyewe wala si wa dini yetu. Kwa hivyo akasema hii habari ya kuchanganya sala inatanuka. Inaweza ikakupeleka kwenye mazingira wale walinzi wa benki ndio kabisa. Akiondoka yule pamefanywa nini pale? Pameibiwa benki. Ana kibanda chake kidogo pale, anatia udhu, anamwambia mwenzake nazipiga zangu mbili kabisa, nikae na wewe zipige zako kabisa. Mkiendelea pale kuswali, mnasalishana Allahu Akbar na masura mengi, majambazi washajipanga, wanavamia pale na wanakusomeni tu. Kwa hivyo yako mazingira yamejitokeza sasa katika ulimwengu, naye anatoa nafasi ya ruhusa mbali mbali mbali. Tumefahamiana vizuri hapo?
Siku moja nilimuuliza shekhe wangu mmoja alikuwa akinifundisha, nikamwambia, je, safari za mpira kama hivi watu wamekwenda kombe la dunia kucheza, hawawi wasafiri kule wasali salatu safar? Akasema la la la, maijus. Nikamwambia, si wamesafiri. Asema safari ya mpira wa miguu haizingatiwi katika sheria dunia. Haizingatiwi vipi? Na ile ni safari. Waliokwenda kombe la dunia wote wasafiri wale, madhali kule si kwao, na wana haki ya kusali salatu safar. Tumefahamiana? Ndio usije ukasema mbona magharibi imeingia wale hawatoki kusali, weshasali wale. Au wameichelewesha wataisali na lishai, lakini mechi wanaendelea mdundo kama walivyo Morocco na wengine. Haya. Kama wamesali kabisa au wameiakhirisha watakuja kusali wakitoka, zote wanazo haki. Si wasafiri. Sio unataka safari gani? Kuna safari za vyama vya siasa, siku za kampeni, wana haki. Kwa nini wasiwe na haki? La msingi ni safari, ndio ila. Haya, tendeni. Msiseme napigia debe kitu fulani. Mimi naelezea tu. Walfarqu, na tofauti baina al-illati wal-hikma, baina ya chanzo na hekima. Nini tofauti yake? Wakati mwingine naweza kukutatanisha chanzo cha sheria na hekima ya sheria. Nini ni tofauti yake? Anna al-hikmata, kwamba hekima hiya al-ba'ithatu ala tashri'i al-hukmi, ndio iliyopelekea. Baitha maana yake kipelekea, ndio kipelekea cha kuwekwa sheria ya hukumu. Walghayatu albaidatu, na ndio lengo la mbali, almaksudatu minhu, linalokusudiwa kwa sheria hiyo. Hikma maana yake nini? Ndio kilichochochea kuwekwa ile sheria, na ndio lengo la mbali linalokusudiwa katika sheria hiyo. Kwa mfano, msafiri karuhusiwa kupunguza sala na kuruhusiwa kula mchana Ramadhani kwa hikma ya kumuondolea mashaka, ndio lengo la nini? La mbali kabisa lilokuwa na kilichopelekea kwa nini aruhusiwe, kwa sababu asipate nini? Mashaka. Ingawa si wote wanaopata mashaka safarini, inategemea. Kuna watu wanasafiri ndio kilomita 200 300, wana Land Cruiser lina full kiyoyozi, wana spare tairi, wana reserve tank ya mafuta, wako vizuri, well off, alafu wanatulia kwenye vituo na kila kituo wakifika mahitaji yao wanayapata, choo, hoteli, sijui nini chochote. Wakiamua wafanyiwe chakula, wafungiwe package, wanapewa, wanaondoka navyo, hawana mashaka yote ndani ya safari yao. Lakini bado wanayo haki ya kufanyaje? Ya kula mchana na kupunguza sala madhali wako safarini, kwa sababu yale mambo yanaweza yakaharibikia. Unaweza kupata pancha, unaweza kupata ajali, alafu wakawa wametoka gari lao limeharibikia, wanaweza chochote kikawakuta. Kwa hivyo bado wanayo haki hiyo, wakitaka wataitumia, hawataki basi. Na mwingine anasafiri kwenye jahazi, mawimbi moto mmoja, upepo unamkatalia, naye vile vile anayo haki. Lakini kama tulivyosema, huyu akila ndio anajitafutia balaa kuliko akibaki na nini, na njaa, kutokana na hali zetu za kibahari jinsi zilivyo. Kwa hivyo bado haki itabaki pale pale. Wa hiya almaslahatu, na hekima ndio maslaha allati qasada shari'u, ambayo ameyakusudia mweka sheria, bitashri'i alhukmi, kwa kuweka sheria ya hukumu, tahqiqaha, kuyafanikisha, au takmilaha, au kuyakamilisha. Inaweza kuwa anataka yapatikane au yakamilike. Inawezekana yapo lakini hajakamilika, akataka yale maslahi yakamilike, au hayapo kabisa akataka yale maslahi yapatikane. Au kwa upande wa pili, almafsadata allati qasada shari'u bitashri alhukmi dar'aha, au uharibifu, ndio mafsada, uharibifu ambao ameukusudia mweka sheria kwa kuweka sheria hukumu, dar'aha, kuukinga uharibifu huo, au taklilaha, au kuupunguza. Naomba tupige mstari kwenye maneno mawili, sentensi ya tatu baada hii ibara tuloanza, mwisho aliposema tahqiqaha au takmilaha, piga mstari kwenye tahqiqaha au takmilaha, na mwisho anapoishia chini akasema daraha au taklilaha. Anaonesha vitu viwili viwili hivi, ni muhimu sana kuvifafanua vikakaa akilini. Nairudia ibara hii ili tunyooshe maneno vizuri. Wal farqu, na tofauti, baina al-illati wal hikmati, baina ya hicho chanzo cha sheria na hekima ya sheria. Anna alhikmata, kwamba hekima ya sheria hiya albaithu, ndio kichochezi, ala tashrii alhukmi, au kipelekea kuwekwa sheria ya hukumu. Walghayatu, na ndio lengo, albaidatu, la mbali, almaksudatu minhu, lilokusudiwa katika sheria hiyo. Kwa hivyo linakuwa ni lengo la sheria au kilichopelekea sheria hiyo kutungwa, ndio hikma. Wa hiya, nayo ni nini? Almaslaha, ni yale maslaha au faida, allati ambayo qasada shari'u, ameikusudia mweka sheria ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume wake kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, bitashri'i alhukmi, kwa kuweka sheria hukumu hiyo, tahqiqaha, kakusudia kuyafanikisha hayo maslahi, au takmilaha, au kuyakamilisha. Kuyafanikisha manake hayapo kabisa yapatikane, kuyakamilisha yanaweza kuwa yapo kidogo yaongezewe ili yakamilike. Au kwa upande wa pili, almafsadata, uharibifu, allati ambao kasada shari'u, amekusudia mweka sheria, bitashri'i alhukmi, kwa kuweka sheria hukumu, daraha, kuyakinga yale maharibifu, uharibifu kuukinga usipatikane, au taklilaha, au kuupunguza ule uharibifu kama uko mwingi na hauwezi kuondoka wote. Unaweza ukauzuia kabisa au ukafanyaje, ukaupunguza. Atakuja kutolea mifano, tutaona raha huko mbele, lakini kwanza tuyaelewe haya. Hiyo ndio hikma. Sasa wa amma al-illatu, ama illa au chanzo cha kuwekwa sheria ni nini? Fahiya al-amru, ni lile jambo aldhahiru, linaloonekana, almundabitu, lenye kupimika, almuarrifu lilhukmi, lenye kuitambulisha hukumu, alladhi, ambalo yambani alayhi alhukmu, hujengeka juu yake hukumu, wujudan wa adama, kuwepo na kutokuwepo. Narudia, wa ama alillatu, ama illa uchanzo cha sheria, fahiya al-amru adh-dhahiru, kwanza ni jambo linaloonekana, kila mtu ukimuonesha analiona lile pale. Almundabitu, lenye kupimika, utalipima limeingia halijaingia, jingi kidogo linapimika. Almuarifu lilhukmi, linaitambulisha hukumu yenyewe kwamba hukumu imepatikana kwa sababu ya jambo hili. Alladhi yambani alayhi alhukmu, ambaye hujengeka juu yake hukumu, wujudan wa adama, kuwepo na kutokuwepo. Ikiwepo ila na hukumu ipo, na ikikosekana ila na hukumu imefanyaje? Imekosekana. Kwa hivyo mtu akiiba atahukumiwa mwizi, na ikiwa hajaiba hawezi kuhukumiwa nini? Mwizi. Kwa hivyo ila inakwenda pamoja na ile hukumu yaduru maa wujudan wa adama, kuwepo na kuto kuwepo, tofauti na hekima. Lianna, kwa sababu rabta alhukmi bihi, kufungamanisha hukumu na jambo hilo, yuhaqiqu almaqsuda, ndio linalofanikisha makusudio min tashrii alhukmi, ya kuwekwa sheria nini ya hukumu. Anakwenda kwenye mifano. Fasafaru, kwa mfano safari, au almaradhu, au maradhi, illatun lijawazi alfitri fi Ramadhan, ndio chanzo cha kufaa kufungua katika mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Faman kana minkum maridhan au ala safarin. Kwa hivyo ikishakupatikana safari, ukishakupatikana ugonjwa, basi haki ya kula mchana wa Ramadhani imeshapatikana. Ikiwa safari haipo na magonjwa hayapo, basi na haki ya kula mchana wa Ramadhani haipo, wujudan wa adaman. Hii tutakuja kuona mbele huko wanazuoni wanavyotofautiana juu ya kiwango cha safari na kiwango cha maradhi. Kwa madhhabi ya Imam Maliki, hata ukiumwa na mdudu pande, unamjua mdudu pande? Midole inavimba hivi kama mguu au nini, linauma mpaka likapasuliwe dole. Yeye anasema ndo unaumwa hivyo, faman kana minkum maridhan, wewe kula tu. Ukiona kizunguzungu tu hivi nini, sio kalale, wewe kula tu, ndo unaumwa hivyo. Wewe kachukulia maradhi kwa maana tu ya kuumwa chochote, una sehemu zinakuwasha tu mapele hivi na nini, faman kana minkum maridhan wala safari. Kaichukua nyepesi sana mpaka baadhi ya watu wakasema, ah, bwana we uwe na magonjwa ambayo yatakuzuia kufunga, kama vidonda vya tumbo, ziko baadhi ya homa lazima ule dawa kwa wakati na nini Lakini tena yeye kaichukulia maridha ne? Na hiyo safari yeye akasema ukishakutoka nyumbani kwako na hukusudii kurudi kulala siku ile, tayari uko safari. Kwa hata kama unakwenda kutazama kombe la dunia utarudi alfajiri, basi tayari wewe ushatoka nyumbani kwako, wewe msafiri. Yeye kaichukulia hivyo. Wenzake akasema, ah, umezidi eh. Sasa tutakuja kuona ile maana ya safari na maana ya maradhi kidogo zinavyotizamwa na wana wazuri. Lakini sote tunakubaliana kwamba hivyo ndio vyanzo. Wasafaru, na safari, illatun lijawazi kasri salati rubaiya, ndio chanzo cha kufaa kupunguza sala za rakaa nne. Rubaia inatoka neno arbaa, sala zenye rakaa nne nne. Kwa hivyo adhuhuri, alasiri na lishai ndo zinazohusika.
Na hizi ndo zinazopunguzwa alfajiri, kwa sababu inabaki na rakaa zake zile zile mbili, na magharibi itabaki na rakaa tatu. Ingawa wako watu wa aludhahiri wanaosema na magharibi ipunguzwe ile moja usali mbili, na sijui hawa vikanzu kama hawajaichukua rai hiyo, hawajatuambia bado, lakini fanyeni subira, fanyeni, mtayasikia mengi. Wanaweza kuja na hiyo vile vile kwamba zisaliwe mbili magharibi katika safari moja iondoke. Wanaweza kuja na hiyo. Mimi nakwambieni, nawahisi sana. Ukimwona mtu anakwenda mbio na mbele kuna shimo na kule kumwambia punguza mwendo hataki, utasema nini? Ataanguka. Si unamuona wazi wazi. Na hawa wanakwenda mbio kwenye shimo na mnaambia mbele kuna shimo, hawataki. Subirini msikie mweleka. Haya, twendeni. Kwa hivyo ndo rubaia zimefahamika za rubaia eh? Liannahu, kwa sababu jambo hilo wasfu ni maelezo, dhahirun yaliyo wazi, mundhabitun yanayopimika, ulika alhukmu bihi, imetundikwa hukumu juu ya jambo hilo au imefungamanishwa hukumu na jambo hilo. Hiyo safari inajulikana wazi kuwa safari ni nini na inapimika kwamba huyu kasafiri na huyu hajasafiri, anajulikana. Ghaira annahu fil waqi, isipokuwa hiyo safari katika hali halisi ni madhinnatun, ni mahala panapodhaniwa tahaququ hikmati tashri'i lhukmi, ndio mahala pa kufanikiwa hikma ya kuwekwa sheria ya hukumu ile. Inadhaniwa hivyo kwamba mtu akiwa safarini tunadhani sana kuwa hana raha, hana utulivu kama akiwa hayuko safarini. Ingawa kama nilivyosema kuna safari za wakubwa, anakwenda na ndege yake na kila kitu kimumo ndani na mawasiliano full, na ma internet na nini, anazungumza na kila mtu ndani, mambo yanakwenda. Lakini kwa kawaida safari ni mahala panapodhaniwa sana kuwa mtu hawezi kuwa yuko sawa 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 kama akiwa katika makazi yake, inadhaniwa sana hivyo. Lianna, kwa sababu sha'na safari, tabia ya safari, sha'ni hapa jambo la safari, maanake tabia ya safari, ujudu mashakati fi, kuwepo ndani yake mashaka, ndo tabia ya safari, japo kidogo yatakuwepo. Unaweza kukosa mpaka pasi ya kunyosha nguo zako. Mzoea kahawa anaweza kuikosa kahawa, kichwa kikamuuma. Pengine ushazoea daku lako ule ubwabwa, siku hiyo ukala mikate tu, chapati nyepesi nyepesi, likawa halikufai daku jepesi. Maana kuna wengine kama hajapata ubwabwa wa nguvu kama yule makelele leo sijui hajafika, kama hajapata ubwabwa wa nguvu hajala daku. Yule anaamka asubuhi anakwenda miayo, harufu ikitoka kwenye mdomo, kuku wanaisikia wanafikiri pana mpunga umemwagika, kumbe wali umo ndani tumbo. Na kuna watu wengine daku lao jepesi, kuna wengine daku lao zipo, wengine futari wanachagua, wengine hivi. Kwa hivyo ndani ya safari huwezi kujipanga sawa sawa, mpaka uwe mtu ambaye katika safari ile umejizatiti kuondoka na vitu, na hiyo nataka uwezo. Mwingine kama hajapata uji kichwa kinamuuma, mwingine hajapata chai kichwa kinamuuma. Kwa hivyo kwa vyovyote vile ndani ya safari huwezi kujipanga kama unavyotaka. Wengine ndio jamaa zetu wanaweza kukosa pilipili safarini wakashindwa kula, au sio bwana? Lazima ipatikane baji eh? Haya, unaona kazi hiyo. Wengine ndio hivyo. Wengine mpaka wapate kaimati, mpaka mtu mmoja akaomba mbegu ya mkaimati. Haya, akifikiri mti. Fashuria, basi ikawekwa sheria, alianna sha'na safari wujudu mashakati fi. Fashuria alqasru, ikawekwa sheria kupunguza sala zile nne ziwe mbili, walfitru, na kufungua mchana kula, litakhfifi, kwa ajili ya kuepesisha, ala nasi, watu, almusafirina, wenye kusafiri, walidafi almashaqqati anhum, na kwa ajili ya kuondolea mashaka wao. Fasafaru illatun, kwa hivyo hapa safari ndio chanzo, wa dafu almashaqqati hikmatun, na kukinga mashaka ndio nini? Hekima. Piga tena mstari hapo, fasafaru illa wa dafu almashaqqati hikma. Umeona alipozitofautisha hizo eh? Kuondoa mashaka ni hekima, lakini safari ndio chanzo cha sheria. Kwa hivyo mtu anaweza akasafiri halafu na safari yake siwe na mashaka, lakini madhali kasafiri, chanzo cha sheria kimepatikana, atakuwa na haki ya kupunguza sala, atakuwa na haki ya kula mchana, khiari yake kutumia na kuto kutumia haki hiyo. Wakati mwingine safari za kuwa na mashaka, wakati mwingine isiwe na mashaka. Kwa hivyo hikma ni jambo ambalo linaingia na kutoka, linaweza kuwepo na linaweza lisiwepo. Sheria haifungamanishwi na hekima, inafunganishwa na kile chanzo ambacho siku zote kipo, ni ile safari.
Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hivyo msafiri ana haki zake hizo. Ama sababu, kuna kipengele chengine anakitofautisha, lazima tukijue. Ama kitu kinachoitwa sababu katika sheria, fahuwa ahamu, hichi ni kipana, fi madluli, katika maana yake, min alillati, kuliko illa, inda jumhuri lusuliyina, kwa walio wengi wanazuoni wa usuli wanasema sababu ni neno lenye maana pana zaidi na limetumika zaidi kwenye fiqh. Illa inaweza kuwa sababu na inaweza isiwe sababu. Atatoa mfano, fa kullu illatin sabab, basi kila chanzo kinakuwa sababu. Walaisa kullu sababin illa, lakini si kila sababu inakuwa chanzo. Kila ng'ombe ni mnyama, lakini si kila mnyama ni ng'ombe. Hiyo ndio kullu. Zanzibar yote ni Tanzania, lakini si Tanzania yote ni Zanzibar. Moja linakuwa pana kuliko jingine. Ndio maana watu wasiofahamu siasa za nchi wanashangaa, mnakuwaje na Utanzania halafu mnakuwa na Uzanzibari? Ndiyo, kwa sababu kila Mzanzibari ni Mtanzania, lakini si kila Mtanzania ni Mzanzibari, kwa mujibu wa aina ya muungano tuliokwenda nao. Na ndio maana tuna vitu viwili ndani ya nchi moja. Lakini hayo ni mambo ya siasa. Tukiingia sana huko tutaambua anakumbuka mambo yake ya zamani, si ya zamani nayo bado. Fa idha kanat hunaka munasaba, fa idha kanat hunaka munasaba, ikiwa upo mlingano, ai kwa maana maslahatun, kuna maslaha baina alwasfi walhukmi, baina ya maelezo na hukmu, tudrikuha uquluna, unagunduliwa na akili zetu. Summiya alwasfu illatan wa sababa, maelezo hayo yataitwa chanzo na yataitwa sababu. Ili tuende sambamba, narudia tena hapa juu kabisa ukurasa 72. Amma sababu fahuwa ahamu fi madluli, ama sababu basi hiyo ni pana zaidi katika onesheo lake, yani maana yake, minal illati, kuliko chanzo, inda jamhuri lusuliyina, kwa walio wengi katika wanausuli. Ukitumia neno sabab umetumia maana pana zaidi kuliko kutumia neno nini? Neno illa. Kwa nini? Fakullu illatin sabab, kwa sababu kila illa ni sabab, walaisa kullu sababin illa, lakini si kila sababu kuwa ni nini? Illa. Sababu ina maana pana zaidi kuliko nini? Kuliko illa. Na mifano itasaidia. Fa idha kanat hunaka munasaba, ikiwa upo mlingano, ai kwa maana maslahatun, kwamba yapo maslaha baina alwasfi, baina maelezo, walhukmi, na hukumu, tudrikwa uquluna, unaogunduliwa au hayo maslahi yanayogunduliwa na akili zetu, huo mlingano unaogunduliwa akili zetu, summiya alwasfu illatan wa sababa, maelezo hayo yataitwa chanzo na yataitwa sababu, kwa sababu ile illa mpaka tuifahamu. Ikiwa tunaifahamu itakuwa illa. Kwa hivyo ukiita illa, ukiita sababu, si tatizo, umefahamu kwa nini jambo lile liko vile. Lakini ikiwa hufahamu kwa nini iko hivyo, itaitwa sababu peke yake, haitwi nini? Illa. Kwa sababu illa lazima ingie wapi? Kwenye akili, ili uweze kuifanyia kiasi, kulinganishia na mambo mengine. Sababu si lazima ingie akilini. Nitakupa mfano wa kawaida. Wewe huwezi kujua kirahisi kwa nini baba yako aliamua kumuoa mama yako. Huwezi kujua kirahisi, ingawa mataifa magharibi huwa familia zina tabia ya kuwaeleza watoto wao, na watoto wana tabia ya kuwahoji wazee wao. Unamuuliza sasa, we baba ulimpata vipi mama yetu? Huku kwetu muulize babako, kama unayataka meno yako, kibao kimoja tu unayatema meno yote, unakuwa kibogoyo siku si zako. Imekuhusu nini wewe mambo haya? Lakini kule baba anaweza kukaa akamwambia, mara ya kwanza nilimuona mama yenu kwenye gari nikamhusudu, kaanza kumfuatilia. Wanasema hivi hivi. Sasa sisi kwetu ile inakuwa ni sababu, hatujui chanzo chake nini. Maisha yote mnakwenda hivyo tu, hujui chochote kilichotokea, mara chache sana. Kwa sababu ni jambo lipo, lakini wewe hulijui kwa nini lipo. Tofauti na illa, illa ni jambo lipo na ukilifikiria utajua kwa nini lipo. Kwa mfano, umemwona mtu kaja haraka haraka, nipeni maji, nipeni maji. Saa huyu ana kiu. So illa inajulikana sababu yake ni nini, kwamba ana kiu.
Kwa hivyo illa ni lile jambo unaweza kulijua na ukalipimia kitu kingine. Sababu ni jambo ambalo huwezi kulijua kisheria wala kulipimia kitu kingine. Twende tuone. Wa amma idha kanat almunasabatu, ama ikiwa mlingano, mimma la tudrikuha uquluna, ni miongoni mwa yale mambo ambayo hayafahamiki au hayapatikani kwenye akili zetu, fayusamma alwasfu sababan faqat, maelezo hayo yataitwa sababu tu peke yake, sababu hatujui kwa nini. Basi yuqalu, inasemwa inna aqda albai'i, hakika mkataba wa biashara, adala, wenye kuonesha, ala ridha, juu ya ridhaa, binaqli almilkia, kunukulu mamlaka, illa wa sababan, iweze kuitwa illatun wa sababu, kwa sababu mtu akiuza maana yake nini? Kauza kitu, maana yake karidhika kuchukua ile pesa, thamani ya kile kitu, na yule aliyenunua maana yake karidhika kutoa pesa zake apewe kile kitu. Kwa hivyo wakiuziana, maana yake wameridhiana kwa kawaida. Na kwa hivyo sababu ya kuhama mamlaka ya kitu kimoja kuingia kwa mwingine ni ile biashara. Si unaulizwa mfano na polisi, wewe gari umepata wapi? Nimeinunua. Kwa hivyo kuinunua ndo sababu ya wewe kuimiliki, na yule kuiuza ndo sababu ya yeye kupokea pesa. Na hii iko wazi na kila mmoja anaijua katika mahusiano, ingawa inaweza akaingia katika mzunguko wa mtu kafilisika, akaambiwa lazima auze kulipa madeni, anaweza kuuza bila kuridhika, lakini pale kalazimishwa na sheria. Kwa hivyo ridhaa katika biashara na kwenye ndoa hali kadhalika, anayekuja kuoa maanake karidhika na yule mchumba, na anayeolewa maanake karidhika na kuolewa na mchumba huyo kwa kawaida, ingawa inaweza kutokea watu wakalazimishana. Na sasa hivi dunia inabana sana, lazima kila mtu ijulikane ridhaa yake kwenye ndoa, kwa sababu zimekuwa kesi nyingi sana za kuozeshwa watu wasiowataka wenzao, na wengine wamefikia mpaka kutiliana sumu, kuuana na mambo mengi. Ingawa mabibi zetu huko waliolewa bila ridhaa. Wacha kuolewa mwanamke, mababu zetu walioa bila ridhaa. Anaambiwa na babake, vaa koti, kanzu yako ile mpya na kofia, tunakwenda safari. Akifika ambiwa pinda goti hapa. Baba kuna nini? Sitaki maneno, unaoa. Namuoa nani? Usihoji, tutakubaliana watu wazima. Sema nimekubali. Basi unasema nimekubali kumuoa huyo huyo atakavyokuwa. Kwa mahari hayo hayo mliotutoza kwa amri ya baba yangu mpenzi. Al-Fatiha, ngoma imekwisha. Watu wanaondoka. Siku hizi ndoa kama hizo hazifanyi kazi tena. Lakini sasa madhali ile akdi ishapatikana pale, ndoa tayari ipo. Kimsingi inaonesha ridhaa, lakini ridhaa ya zamani ilikuwa imeambatana na kuwatii wazee. Ridhaa ya sasa ridhaa ya sasa mpaka mwenyewe ndani ya moyo wake atake mtu. Siku hizi hata mwanamke, mimi nilikwenda mahala fulani nikaambiwa nikachukue ridhaa ya mwanamke, kufika mwari ndo tunaambiwa mwari. Kufika akaambia Sheikh Msabah, usihangaike, huo mtambo ninautaka. Hivi hivi ananiambia, wala simjane mwari, usihangaike bwana kuniuliza sijui nitalia nita nini nitatabasamu. Nakwambia huo mtambo ninautaka mimi. Mtambo gani? Huyo fulani bi fulani anayenioa leo. Nikasema basi alhamdulillah rabbil alamin. Kurudi nikasema hii nilopata mimi ni zaidi ya idhini. Hili ni tangazo la ulimwengu. Dunia leo imefika huko, twendeni bwana. Imefahamika. Kwa hivyo inaonesha kuridhika binakhli milkia, kunukulu mamlaka, kuhamisha mamlaka kutoka muuzaji kwenda nani? Mnunuzi. Maana kile kitu kilikuwa cha huyu muuzaji, sasa unahamisha unakipeleka kwa nani? Kwa mnunuzi. Na mnunuzi alikuwa na pesa zinahama zinakwenda kwa nani? Kwa muuzaji. Hiyo ndio aqdul bay. Na ni sababu ya pili, waduruku, na kuseguka, ambalo ni neno la kizamani hilo sana, kuseguka, yaani kupinduka upande wa pili, jua ndo duluku. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajri inna qur'an alfajri kana mashuhuda. Sura gani? Isra. Duluku, kuseguka ndo Kiswahili cha zamani, lakini maana yake ni kupinduka jua kutoka nusu moja kwenda nusu ya ngapi? Ya pili. Jua linachomoza mashariki linazama magharibi. Kwa hivyo likifika katikati nusu ni haramu kuswali pale. Alafu likiseguka likenda upande wa pili, sasa likaanza sasa linakotoka ni mbali kuliko linako Kwenda tayari hapo ndio sala ya dhuhuri imefanyaje? Imeingia. Hiyo ndio inaitwa zawal. Na neno jingine duluk. Qur'an imetumia aqimi salata liduluki, haikusema aqimi salata lizawali ash-shams. Kwa hiyo ndio kalitumia neno waduluku, au kwa neno jingine zawalu shams, ndio tulolizoea sisi. Wasta nahari, kuondoka jua katikati ya mchana, an wasti samai, katikati ya mbingu au penye utosi wa mbingu, pia unaitwa utosi wa mbingu, ndio katikati ya mbingu, ambayo aghalabu ni 6:35 hivi kiasi, lakini nategemea na majira. Usichukue 6:35 ukasema shekhe ndio hivyo. Ziko ratiba maalum za nyakati za sala kwa saa za zoni zinaonesha mwezi fulani, ratiba yake fulani, tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Yuqalu lahu sabab, hii inaitwa sababu, haitwi ila, sababu chanzo chake kukijua wewe, kwa nini likipinduka jua ndo tusali ya dhuhuri, na kupimia mambo mengine itoka kazi ngumu sana. Zipo sababu na hikma zake, lakini tabu kujua kwa nini jua likizama, kwa nini tusali magharibi, likipinduka kutoka upande mmoja kwenda, kwa nini tuingie dhuhuri. Huwezi kugundua ile sababu yake kirahisi, asili yake ni nini. Kwa hivyo itaitwa tu sababu hivyo moja kwa moja. Wala yuqalu lahu illa, na haiitwi hiyo ni chanzo au illa, kwa sababu hatuwezi kupima sheria kupitia jambo la kupinduka jua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.